Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu katika asubuhi ya leo. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa Rombo SDA TV, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Kumbuka vipindi hivi unaweza ukavipata kupitia mitandao ya jamii kwa WhatsApp, kwa Facebook, YouTube, na kwa upande wa YouTube unaingia tu na search au una search jina Rombo SDA TV. Utakutana na mafundisho haya na mambo mengi ambayo kila siku yanaruka kutoka hapa. Lakini pamoja na hayo pia tunakualika kila asubuhi kuungana pamoja nasi, ikiwa ni pale ulipo au ukiweza kusogea, ili tuweze kujifunza neno la Mungu linaloleta uzima. Naendelea kukualika tena katika maombi ya siku 10 tunayoanza leo tarehe 6 mpaka tarehe 16, ambayo yatakuwa ni ya kufunga na kuomba, kumwomba Mungu aweze kutembea nasi katika mwaka huu, kumwomba Mungu atujalie kutafuta uso wake na kutembea salama katika mwaka 2021. Ungana nasi kila siku saa 11 mpaka saa 12 jioni na saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Mungu akubariki sana. Tunapoingia katika sehemu hii ya pili ya Morning Watch, usomaji wa Biblia, na tunaendelea na kitabu cha Ezekieli. Anayekuletea vipindi hivi ni mtumishi wako, mjoli wako, mchungaji Julius Temba. Endelea kufuatana nami katika asubuhi ya leo. Leo tuko katika kitabu cha Ezekieli sura ya 15. Ezekieli ni kitabu ambacho kimeandikwa na nabii mkubwa. Wapo manabii wakubwa na manabii wadogo katika Biblia. Mfano, ukiangalia manabii kama Hagai, ukaangalia manabii kama Habakuki, hao ni manabii wadogo. Lakini unapoangalia manabii kama Isaya, Ezekieli, Yeremia, hao ni manabii wakubwa na wote walitumwa na Mungu. Niliwahi kukuambia siku moja katika utangulizi wa kitabu cha Ezekieli kwamba Ezekieli ni nabii ambaye aliupokea wito wake sambamba na Yeremia. Japo Yeremia alikuwa kwa ajili ya kuwahubiria wana wa Israeli wakati walipokuwa wakiwa wako Israeli, Ezekieli yeye aliteuliwa kuanza unabii wake akiwa Israeli, lakini akatembea nao mpaka uhamishoni, hususan ile taifa la Yuda ambalo lilibebwa na kupelekwa uhamishoni Babeli. Kwa hiyo Mungu bado alikuwa anahangaika kutembea na watu wake, kuhakikisha neno lake wakati wote. Mungu hawezi kuacha neno lake likadondoka, na ndio maana unaweza kuona kila siku asubuhi tuko hapa tunalisoma neno la Mungu. Zamani wakati ambapo mambo yaliharibika, taifa likaingia katika uasi, mambo yakawa magumu, Mungu aliwatuma waamuzi, Mungu aliwatuma manabii na wafalme waliokuwa na akili walipopokea yale maazimio walioletewa, maonyo walioletewa na manabii, waliamua kuleta kitabu cha Torati kikasomwa na matengenezo yakafanywa na taifa likasimama. Lakini pale ambapo walipuuzia maonyo, kama Mfalme Sedekia alivyopuuzia maonyo, waliishia pabaya, kuchukuliwa utumwani, kuishia vitani na mambo yakaharibika. Na hivyo sisi tunasimama leo kama wale wakumbushaji wa yale yaliyosemwa na manabii. Tunapoona jamii inaanguka, tukiona jamii inaelekea katika mambo yasiyopendeza Mungu, tunasimama ili kwamba tuweze kusema wale watakaoamua kufuatilia na kuamua kurekebisha njia zao, basi watajiokoa nafsi zao, lakini wale watakaopuuzia bila shaka wataangamia. Na ndio maana Mungu akaamua katika zama hizo akamwambia Yeremia, wewe utakuwa ni nabii ukilihubiria taifa la Yuda, ukihubiria Waisraeli wakiwa wako nyumbani, wenda watasikia. Lakini hawakusikia. Walivyoacha kusikia, basi Mungu akajua watakwenda utumwani kwa sababu ya uasi wao, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akaamua amtume Ezekieli avuke pamoja nao. Na Ezekieli alivuka pamoja na wana wa Israeli. Na mara nyingi unabii wa Ezekieli umetolewa wakiwa uhamishoni. Wakati Yeremia, Yerusalemu ilivyoangamizwa, Yeremia alibaki pale Yerusalemu, lakini Ezekieli aliondoka na watu wa uhamisho.
Na akaenda nao akawa akiwahubiria. Ndio maana mahubiri ya Ezekieli bado ni magumu, akiwaelekeza watu kuacha dhambi ili kwamba Mungu aweze kuwanusuru na kuwarudisha tena. Katika hali hii tunamwona Ezekieli akiishi na wana wa uhamishoni waliopelekwa uhamishoni kwa muda wa maisha yote, lakini bahati mbaya ni kwamba Ezekieli hakufanikiwa kurudi pamoja nao. Alibaki huko huko Babeli na alifia huko Babeli. Lakini kazi yake kubwa aliyoifanya, aliwahubiria Waisraeli wakiwa kule. Na leo sasa tunaingia katika sura ya 15, tunaona kile ambacho anakisema katika Ezekieli sura ya 15, akionya maonyo ambayo hata wewe leo anaweza yakakusaidia. Anazungumza kuhusiana na mzabibu usiofaa. Mzabibu unawakilisha wanadamu, wale ambao wanaweza wakawa ni wanadamu wema, hao wanakuwa ni mzabibu unaofaa. Wale ambao wanakuwa ni wanadamu watenda dhambi ni mzabibu usiofaa. Leo hii sasa unabii unazungumzia mzabibu, lakini usichukulie taswira ya mzabibu, chukulia hii lugha ya picha ya mzabibu, usimame katika sehemu yake. Ikiwa wewe ni mwovu, basi uache uovu wako, kwa maana ikiwa hautaacha uovu, unabii huu wa leo unakuhusu wewe ambaye hautaki kusikiliza neno la Mungu. Mzabibu usiofaa, Ezekieli sura ya 15. Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, mzabibu una sifa gani kuliko mti mwingine? Au tawi la mzabibu lililokuwa kati ya miti ya msituni? Je, mti wake waweza kutwaliwa ili kufanya kazi yoyote? Watu waweza kufanya chango kwa huo ili kutundika chombo chochote? Tazama, watupwa motoni kwa kuni, moto umeziteketeza ncha zake zote mbili, nao umeteketea katikati. Je, wafaa kwa kazi yoyote? Tazama, ulipokuwa mzima haukufaa kwa kazi yoyote. Sembuse ukiisha kuliwa na moto na kuteketea, je, waweza kufanya kwa kazi yoyote? Wajua, wapo watu katika ulimwengu huu ambao wanatenda dhambi wakifikiri siku moja wakifa wataombewa ili waweze kuenda mbinguni, fundisho ambalo ni potofu kabisa. Hapa Ezekieli anauliza, ikiwa wakati mzabibu ukiwa hai haukuweza kusaidia chochote, sembuse ukiisha kuliwa na moto na kuteketea, je, waweza kuwa kitu chochote? Ikiwa unaishi katika dunia hii unatenda dhambi, hauna faida kwa Mungu, na wewe mwenyewe dhamira yako inajua huna faida, na Mungu anakuona huna faida kwake. Wakati utakapotupwa motoni kwa sababu ya hizo dhambi unazodumu kuzitenda, unaweza ukawa chochote. Na ndio maana anasema wewe si bora. Anasema pamoja na kwamba mzabibu ulitumika kama zao la maana kwa Israeli, lakini mzabibu uliokuwa uzai matunda ulionekana ni kazi bure, na ulikuwa ukikatwa na kutupwa motoni. Japokuwa unajiita ni Mkristo mzuri katika kanisa unalosali, lakini kama hauna matendo ya amani, kama una matendo mema, wewe ni bure kabisa, kwa sababu wewe huna tofauti na wadhambi wengine, wewe huna tofauti na wengine wanaoasi. Na ndio maana anasema, je, huu mzabibu una chochote cha ziada kama hauna matunda? Na kama vile ulipokuwa hai haukuweza kuleta matunda, utakapotupwa motoni unaweza ukaleta matunda. Basi Bwana Mungu asema hivi katika fungu la 6, kama mzabibu kati ya miti ya msituni niliyoupa moto uwe kuni, ndivyo nitakavyowatoa wakao Yerusalemu wale wanaotenda dhambi. Ndivyo nitakavyofanya kwa wale watenda dhambi walioko makanisani. Kwa hiyo usije ukawa msanii. Unapoingia kanisani, acha ule utu wa moyoni, ule utu wa rohoni. Uwe mtu wa rohoni, usiwe mtu wa asili, usiwe mtu wa mwilini, bali uwe mtu wa rohoni. Hao ndio Mungu anawatafuta. Anasema, nami nitaukuza uso wangu juu yao, nao watatoka motoni, lakini moto utawateketeza, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoukaza uso wangu juu yao. Mungu anasema kwa wadhambi atakaza uso na atatupa motoni, wala hatahitaji kutoa hata kipisi kitakachobaki.
Wadhambi wote watateketea. Mimi namwomba Mungu katika asubuhi ya leo nisije nikawa mdhambi wa kuteketezwa kwa moto, bali niwe mdhambi ninayetubu. Katika mwaka wa 2021 niache yote ya kale, niache ulevi, niache uzinzi, niache mambo yote ambayo yanaweza yakaniletea taabu, nitembee katika Yesu Kristo na jina lake liweze kuwa la maana katika maisha yangu. Anaendelea kusema, nami kuwa nitafanya nchi kuwa ukiwa kwa sababu wamekosa, asema Bwana. Unajua ukiwa, mtu anapofiwa anakuwa mkiwa. Mtu anapokufa bila kitu ni mkiwa. Mtu anapoishi bila watu ni mkiwa. Kwa nini dhambi zako zije zikufanye uwe mkiwa? Katika asubuhi ya leo nikualike, tunapoyaangalia maonyo ya Ezekieli, tusikubali kuwa mzabibu usiozaa matunda, bali tukubali kuwa mzabibu unaozaa matunda, ili tuweze kuwa wa maana kati ya miti ya msituni. Jina la Bwana litukuzwe. Basi baada ya kusema haya, nikualike tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa sababu ya kipindi hiki cha leo. Asante kwa sababu ya maonyo tuliyopata asubuhi ya leo. Ninakualika Mungu wetu ambaye usiyeshindwa, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutupigania, simama pamoja nasi katika hizi siku 10 za maombi ambazo zinaanza leo, tukikushukuru kwa kutuvusha mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021 salama. Kwa wale waliofiwa, Bwana ukawape pole na jina lako litukuzwe. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nikualike tena katika siku ya kesho tunapoingia katika Morning Watch na tukiangalia kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Mungu akubariki sana.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.